Mtazamaji wa KSTV, kipindi hiki ni Gospel Time na leo ni dakika 14 za kumsifu Mungu, sifa motomoto ikiwemo kwaya mbalimbali. Nama huyo ni Askofu Edward Amos Kalinga ambaye yeye ni askofu mkuu wa matawi ya Sinai Pentecostal Center, lakini yupo mkurugenzi wa habari na uinjilisti hapo, yupo mchungaji Christina Kalinga wa tawi hili la Sinai Pentecostal Center wakiwa wanaingia hemani. Naam, kipindi hiki ni kipindi cha sifa motomoto ikiwemo kwaya ambazo zitamwimbia Mungu hapa hemani. Endelea kufuatilia, yako mambo mazuri hapa Sinai Pentecostal Center, dakika 14 za kumsifu Mungu.
Keti. Asante sana Baba Askofu kwa kutufungulia rasmi shughuli yetu hii, na wakati huu niwaalike Amani Kwaya kwa ajili ya kumwimbia Bwana. Amani Kwaya, kama mpo.
Na mtazamaji wa KSTV, hiyo ni Amani Kwaya kutokea hemani Sinai Pentecostal Center. Tawi hili lipo chini ya mchungaji Christina Kalinga, na hapa ndipo yalipo makao makuu ya askofu mkuu wa matawi ya Sinai Pentecostal Center ambaye anaitwa Edward Amos Kalinga. Yeye ni askofu mkuu wa matawi ya Sinai Pentecostal Center, lakini ni askofu msaidizi wa kanisa la Sinai Missions International. Fuatilia, sikiliza ujumbe Amani Kwaya wanaokuletea.
Na mtazamaji wa KSTV, kipindi hiki ni Gospel Time, yani muda wa Injili, Injili ya Yesu Kristo. Naam, nimekuletea kipindi kizuri kabisa ambacho naamini unafurahia popote ulipo. Naam, hizi ni sifa motomoto, ikiwemo kwaya mbalimbali zikiendelea kumwimbia Kristo Yesu. Hapo ulipo basi endelea kufuatilia, usiache kucomment, kulike na kusubscribe. Hapa ni Emani Sinai Pentecostal Center, ambapo ni kanisa la Sinai Nations International.
On the stage now ni Judges Choir. Karibuni sana kwa wimbo mmoja. Asanteni sana, karibuni sana.
Dakika 14 za kumsifu Mungu. Basi hao ni Judges Choir kutokea pale Mabibo Hostel kwa Pastor Steven Mwamuzi, kanisa la RGC. Yes, fuatilia, tazama, pokea ujumbe.
Naitwa Nathan Yora, mtangazaji kutoka CB Production. Yes, anakuambia pigana nao wanaopigana nami, njia zao ziwe ni utelezi. Nikwambie tu hizi ni dakika 13 za kumsifu Mungu kwa aya mbalimbali kutokea hapa Sinai Pentecostal Center, kipindi kile cha kusimika wachungaji. Naam, endelea kufuatilia KSTV kila siku, basi utajionea mambo mazuri kutoka hemani Sinai Pentecostal Center. Ya mtazamaji wa KSTV, sifa motomoto ukiwemo wanakwaya mbalimbali na waimbaji mbalimbali, Upendo Gospel Band hao hapo wanakuambia injili songe mbele. Nikueleze tu kwamba kipindi hiki cha Gospel Time kimedhaminiwa na idara ya CB Production. Yes, ndio, hii ni KSTV chini ya Sinai Pentecostal Center. Yes, kanisa la Sinai Missions International. Endelea kufuatilia dakika 14 za kusifu na kuabudu. Yes, na kusogezea hapa. Usiondoke. Na mtazamaji, bila shaka ni kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki cha dakika 14 za kumsifu Mungu. Ulikuwa pamoja nami mtangazaji Samson Simon. Siondoke, subscribe, like na comment.